Mama, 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 mimi, mama, mama, mimi, mama, mama, mimi, mama, nawapenda we. Mama, mimi, mama. Niko YouTube, we, niko YouTube Membuchenge Live. Naomba tafadhali msubscribe katika YouTube channel yangu, comment na kulike jamani. Mapenzi tu ya bure nionesheni jamani, nawapenda sana. Nasema na wewe ambao huwezi kunyamazia kitu cha mtu, msengenyaji, mbea, mama chukua, patika, peleka, kidao mpeleke Pemba, Mama zoa zoa, Mama matapishi, mama kusema, mama hutaki kusikia, hutaki kuona, hutaki kumuona mwana mwenzio, unamsema mwana mwenzio asubuhi saa 6 na jioni. Unapochinja kuku kila siku unaambia maguu angalia kwenu. Unapokuwa mtu mzima mzazi, usiseme ukapitiliza, maanake huijui kesho ya mwanao itakuwa vipi. Tuache kusimanga na kusema watoto wa watu, kuwatia midomoni watoto wa watu. Hamupumziki usiku na mchana, mnazungumza watoto wa watu, munasengenya mama za watu, munasengenya baba za watu, mashangazi ya watu, yani wambea. Sasa nakwambia, unapojiona una tabia ya umbea umbea, usabasi usabasi, kidau mpeleke Pemba, maana una mithili ya feri kubeba huku kumwaga kule. Jichunguze, una kasoro, una shida bin problem, yani una matatizo bin mashaka, yani ujue una upungufu kwanza wa akili. Unapokuwa mbea msabasi, Jua una mapungufu sana ya akili. Hakuna mtu mwenye akili timamu anayesengenya naye. Mwenye akili timamu yoyote ni msema kweli, na akikuona umefanya ama mwanao amefanya, mumeo amefanya, mamako amefanya, shangazi yako amefanya, ama wewe umefanya, yokuketisha yokwambia hivi na hivi. Mimi nakwambia chungu tamu meza, lakini haitakikani kufanya hivi na inatakiwa kuwa hivyo. Lakini asilimia binadamu wengi wanapenda kusema na kusimanga watoto wa watu, ama kuwasema watu vibaya, ama kuwasengenya watu vibaya. Yaani wanashindwa faida zenu huwa ni nini? Huwa mnapata nini? Furaha yenu ni nini? Yaani ukae tu mseme mtoto wa mwenzio tu, umejisahau pumzi unaoitumia kwa kumsema mwana wa mwenzio. Mtakuja banika kwenye koo, Mwenyezi Mungu atakuja wafunga na pumzi zenu, manake mmezidi kuwasema watoto wenzenu, mnazidi kuwatoa watu binadamu makosa. Mwenyezi Mungu kosa la kusengenya mwenyewe haja kutoa makosa nalo. Wewe wasengenya kucha na kuna usiku na mchana, wasengenya, wasema, kusimanga, yani una radhi utie mijibendoli, uokoe jahazi, ukope na krediti, lakini uzungumze tu maneno ya kusumbua. Basi nakwambia kama una tabia hii na unaangalia video hii, naomba video hii ikawe funzo kwako. Unaposikia kutaka kumzungumza mtu, kaa peke yako, zungumza hivi, furahisha nafsi yako. Usimtafute mtu wa pili, maanake unapomtafuta mtu wa pili na yeye kama ana akili nzima, huwa yakuona ovyo, akuona kituko, akuona huna maana. Hata akiona simu yako una jambo atakwambia huyu ashaanza atakuniambia umbea. Tusipende kuwa wambea wambea, tupende kuwa wakweli, kuambizana ukweli. Unapomwambia mtu ukweli, achukue asichukue, lakini kesho anakumbuka maneno yako. Lakini unapomsengenya mtu yule, huwa umemwogopa kwanza. Unapomsengenya mtu yule, humpunguzii, humjazii, kwanza wewe ndio unakereka. Na mtu yoyote mwenye kusengenya, jua anakereka na maisha ya binadamu. Sasa wewe wansengenya mimi, hao unaona nini? Mimi kwangu yanifurahisha. Hayo unaona kwako masengenya, mimi kwangu mafuta ya kujipaka. Ukinisengenya mimi utachoka. Maanake wewe wasema wasengenya hao unawazungumza, mimi hata yani ninayazoea mpaka nina mashavu nayo. Lakini nasemaje, mtu mzima wewe usimsimange mwana mwenzio, mtoto wewe usimsimange nduguyo, usimsemange nanio rafikio, usimseme. Tafuta kumkanya na kumwambia ukweli. Usengenyaji Unapokuwa msengenyaji wewe una kasoro, na uende Membuchenge live kwanza, uende ukasubscribe ndio kwanza ndio upate video kemkem. Nasemaje na kukanya? Wacha umbea, wacha usabasi, wacha ufirikiti, wacha tabia kuchukua hapa peleka kule, wacha. Yani ndio raha. Kuna watu wana raha tu, raha yao tu mtu asutwe afanye nini. Mimi ndugu yangu umbea siwezi, raha yangu ncheke nsikie raha, na nikikusikia unisema mimi napotezea, hata sina time na wewe. Unanisema manake unaniogopa. Tak tak bini tak tak bini tak tak. Mbea basi wacha wewe, umbea kupeleki mbali wewe. Uko na depression, uko na stress, maisha ya watu unavalia njumu, hutaki kufanya kitu chingine, unataka kusema watu, unataka kuongea watu, una issue wewe. Ho, ho.